Haya, wapendwa wa mapenzi wa Mungu, pamoja tena twaendelea na hii jabu kulifuatilia sana jinsi ya kulitafuta ufalme wa Mungu kwanza, ndiposa mengine tufuate ya kuwasiana. Na tumeona katika maandiko imesema tutafute kwanza ufalme wa Mungu, mengine tufuate kwa ziada. Na pale tukaona wanafunzi wa Mungu wa Yesu wakifundishwa ufalme wako uje, ufalme wako uje, kama jinsi ulivyo huko mbinguni ufanyike hapa duniani. Je, swali la kwanza la kujiuliza, mbinguni unafanyikaje? Mbinguni ufalme wake unatenda nini? Mbinguni ufalme wake unatekeleza wajibu gani? Na ndivyo tunataka utekeleze hapa. Tuko ready akitekeleza yale anayetekeleza naye huko mbinguni na ufalme wake. Tuko tayari kutekeleza vile, kwa sababu ukilitazama kutoka Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 1, kitabu cha Mwanzo 1:25 inatuelekeza, inatuambia hivi: Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Zote aliziumba, zikaumbwa na Mungu. Na baada ya kuziumba zote kwa mpango wake ye mwenyewe Mungu akasipa. Mungu akasema, na tumfanye mtu sasa. Sasa tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kitambacho juu ya nchi. Mtu huyu ameumbwa na Mungu na vitu vyote Mungu ndiye ameumba, ameziumba kwa jinsi yake. Tena akaona ni vyema tumfanye mtu. Mtu huyu akamfanya kwa mfano wake, tena akamheshimisha, akamheshimisha. Vitu vivyo vingine vyote amezipata hapa, akamheshimisha azitawale, akamheshimisha awe ndiye mtawala wa vitu hizi. Na vitu hizi zote usije ukalisahau, ni mzee kuliko mtu. Mtu amezikuta, lakini akaheshimishwa azitawale, ziwe chini yake, ziwe chini ya utawala wa mtu huyu, kwa sababu ya kuheshimishwa na Mungu, kupendwa na Mungu. Na Mungu mwenye kuziumba aliziumba kwa jinsi yake, hakusaidiwa na mwanadamu. Lakini hata kama mwanadamu hakumsaidia, akamheshimisha azitawale. Kitu ya kwanza, kwa nini Mungu hakuumba mwanadamu akiwa wa kwanza ili aje asiumbe mwanadamu akiziona hata naye akitawala aendeleage tu kuziumba? La sivyo, kwa sababu Mungu alikuwa anakabiliana na roho ya maringo, ya majivuno, roho ya kiburi, asije akaseme mwanadamu angefanya petition na sijui angefanya petition mbele ya nani, akisema they are quite equal partners na Mungu katika maumbile, waliumba pamoja na yeye. Kwa hivyo they are equal partners. Mungu akaona mtu huyu atadai jinsi vitu vyote ni vyao na yeye ni vyake pamoja nao. Akaona ndio na roho ya kiburi, mtu asikute ampee utawala tu, ulinge na mali ya mwenyewe, utawale mali ya mwenyewe na hana swali nawe. Kwa Kwa sababu ya kupendwa. Sababu ya kupendwa. Kwa nini mtu huyu alikuwa anatambulikana na Mungu kutoka mwanzo namna hii, jinsi hii? Kwa sababu Mungu anamjali mwanadamu na anampenda. Ukiingia katika kitabu ya Isaia, maandiko yasema katika Isaia 61 mstari wa 4, mlango wa 61 mstari wa 4 yasema hivi: nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi, na wageni watasimama na kulisha makundi yenyu, na watu wa kabila nyingi watakuwa wakulima wenyu, na watuzaji wengi watakuwa nyuma yenyu, watuzaji wa mizabibu yenyu. Nao watu hawa unaona, kwa sababu ya kupewa mamlaka na Mungu, watafanyika wa kujenga pahala pakale palipoharibiwa. Wao kujenga haitakuwa kizuizi, haitakuwa shida kurebesha mahala pale. Watapainua mahala palipokuwa ukiwa zamani, painuliwe, paonekane papendeza. Uwezo huo watu hawa wamepewa, sisi tumepewa, wewe nami tumepewa uwezo huo wa kutengeneza miji iliyoharibika, mahala palipoachwa kizazi baada ya kizazi, kupafanya mahala pa kupendeza, pa kuinuliwa, pa kufutia wengi na pahala pa kuheshimika. Na sio hivyo tu, unasikia wageni watasimama na kulisha makundi yenyu. Imagine, kwa sababu mwahitaji kuwa na watu kutoka nje watakaotumwa waje walishe makundi yenyu, na watu wa kabila nyingi watakuwa wakulima wenyu. Hey, na watuzaji wa mizabibu yenyu. Kwani mnaona kuna umaskini hapo? Ni matajiri watu. Watu wa Mungu waliumbwa watawale pamoja na Mungu. Ndio maana wageni watakaotumwa waje walishe makundi yenyu, waje kabila nyingi za kila kabila, wakuwa wakulima wenyu na watuzaji wa mizabibu yenyu, kwa sababu utajiri umeingia kati yenyu, boma zenyu. Katika wewe nami tumetajirishwa na Mungu kwa sababu ya kutafuta ufalme wake kwanza. Ufalme wake kwanza, mengine yote itufuate kwa ziada, kwa sababu haya ni mambo itakayotufuata. Ujipate uko na wageni wanao lisha makundi yako, upate kabila nyingi zinakuwa wakulima wa mashamba yako na mizabibu yako wakituza. If only we seek ye first the kingdom of God. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu, mengine itufuate kwa ziada. Na ikitufuata kwa sababu iko na mwelekezo, haitaenda pahali pengine, itaenda mahali ilipoelekezwa. Sita yatuambia hivi: but you shall be named the priests of the Lord. Men shall call you the ministers of our God. You shall eat the riches of the Gentiles, and their glory shall be boast yourself. Imagine.
Bali nyinyi mtaitwa makuhani wa Mungu, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Get this one. Hii ni maandiko inasema, you shall be named the priest of the Lord. Men shall call you the ministers of our God. Nyinyi nami tutaitwa wahudumu wa Mungu wetu, kwa sababu kumeonekana huduma ndani zetu. Hatuitwi wahuduma, hatuitwi makuhani wa Bwana, hatuitwi wahudumu wa Mungu wetu bila kuwa na hudumu. Lazima tuwe tuna huduma, na huduma hizo tunaziachilia sihudumie watu wa Mungu, ndiposa watu wale watuite wahuduma wa Mungu wetu. Sio hivyo tu, tutakula utajiri wa mataifa, sio wa taifa. Tutakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Hebu pata hili, tutakula utajiri wa mataifa. Kama tutakula utajiri wa mataifa, mataifa itaamrishwa iwachilie vitu vyao kwetu. Mali yao wataamrishwa waiwachilie kwa wenyewe. Wamefika, wamewaziri, sasa wachilieni, wapee, wapatie mali yao, ili tufurahie utajiri wa mataifa na utukufu wao, tujisifie utukufu wao. Bwana atukuzwe. Popote pale ulipo, wewe si jinsi nduni unavyojichukua nduni ama wanavyokuchukua nduni. No. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote ikufuate kwa ziada. Mataifa ni kuamrishwa, itaamrishwa ikuletee utajiri wao, na wakileta ile utukufu waliokuwa naye, utukufu wao utajisifia. Nitajisifia utukufu wao, utajisifia utukufu wao, tutajisifia utukufu wao, kwa sababu tutakula utajiri wa mataifa haya. Wameamrishwa walete, na haana lingine ila ni kuleta. Hawana ingine mwenye kuamurisha akiwaamuru, ni kuleta tu, na ikitufikia itufikie. Kwa sababu ya nini? Mungu ni Mungu, ameamurisha. Kwa sababu kutoka pale mwanzo hiyo 66 pale mwanzo inasema, moja inasema, Roho ya Bwana ijuu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. You see, Roho ya Bwana, Roho ya Bwana Mungu ijuu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Si kujituma, bali ni kutumwa, ili niwaletee ujumbe huu. Na ukiendelea zaidi, kwa sababu ya utiifu, unakuta kuna jambo linaloingiana katika Samueli wa kwanza 2:8. Inasema hivi, naye Mungu makusudi yake ni kutufanya matajiri. Anatutoa chini kutuinua, mavumbini kuinua. Wewe sio pale upo, unafaa kuinuliwa, nafaa kuinuliwa, tunafaa zote kuinuliwa, ili tupatane tukiwa watu wameinuliwa, tushangilie katika kuangazisha kwa utukufu wa mataifa, kwa sababu utukufu ule umerejeshwa kwetu. Bwana atukuzwe. Hili ni neno lako Bwana, lafikia watu wako, Wacha na walipokee, wacha na liwabadilishe, wacha na liwafanye, wacha na lionekane juu ya maisha ya kila mmoja anayetazama, anayeisikia. Wacha na lipate kubadilisha, kwa sababu ladakiwa vyema ndani ya mioyo ya watu wa Mungu, na liwe hazina kuu ndani ya mioyo yenyu. Kila mmoja ipokee iwe hazina kuu ndani ya moyo wako. Wewe utarithi utajiri wa mataifa, utakula hiyo utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Nitakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao, kwa sababu ni Bwana amenena. Wacha liwe limewekwa katika hazina la moyo, ili likukusijike, ili Bwana alikuse ndani ya moyo, nalo liwe la kuzaa matunda mema ndani yangu na kuendelea hata kwa wengine. Nawe pia mwenzangu, wewe mpenzi mpendwa, hebu lichukue, ulifanye lako, ulibariki na ulipokee. Kwa sababu ya muda na masaa, mnamo siku hii hatutaliendelea lakini neno hili kwa sababu ni pana. Tutaendelea nalo Jumapili ijao masaa kama hayo, wakati huu wa saa 1:30 mahali hapa kwa Faraja TV, chemichemi ya furaha, ili tufurahishwe na Bwana kwa kurishwa urithi wa utajiri wa neno lake, kwa sababu tukilizingatia na tulifuate lina manufaa kwetu. Kwa sababu ya wakati na masaa, nataka kuachia hapo. Na mimi niliyokuwa pamoja nanyi naambia si mwingine bali ni ule tu, si mkuu bali ni ule mdogo kualiko, ambaye ametumwa kwenyu, ambaye mimi John Mlagori pamoja nanyi nikiwaletea programu hii ya uzima wa kiroho na nidhamu, bahari hapa hapa tu kwa uzima wa kiroho na nidhamu kwa Faraja TV, chemchemi ya furaha. Wacha na Mungu wa neema, Mungu wa ushindi wa baraka, wabariki na washindanie mpaka tukutane Jumapili. Na wache tuombe kwa sababu ya kutengana na kuachana mpaka tutakapokutana next time. Baba mwema na mwaminifu, mtakatifu wa takatifu, wewe ndiye mwenye misingi ya wokovu wetu. Mungu mwema, umetunenea neno lako, tutafute kwanza ufalme wako, mengine yote itatufuata kwa ziada. Twakushukuru kwa neno lako, wacha na tulipokee na utupee roho ya kulitafuta ufalme wako, njia za kulijua, njia ya kulitafuta ufalme wako na mbinu za kutafuta ufalme wako. Wacha utuelimishe, wacha utufunulie na utuangazie njia zile zituelekeazo katika kutafuta ufalme wako, ndiposa tutakapoupata tutawale pamoja nawe. Tutakapoupokea ufalme wako tutawale pamoja na wewe. Tutakapoishika ufalme wako tuishikishe wenzetu na wajue kweli ni wewe pamoja nasi, nasi ndani yako, wewe ndani yetu, ukitawala, kwa sababu tumetawala kwa ufalme wako, na ufalme wako jinsi unavyotekeleza wajibu wake mbinguni utendeke hapa duniani, na mapenzi yako yapate kutiririka na kudhibitika katika juu ya maisha ya watu wako na kutupitia sisi katika jina na damu ya Yesu Kristo. Baba mwaminifu na mtakatifu, watazamaji na wanenea baraka zako, na wanenea ushindi wako, na wanenea wakure utajiri wa mataifa, na wanenea wakuzwe na wajifurahishe kwa utukufu wa mataifa yale, katika jina na damu ya Yesu Kristo. Wacha na ijulikane ni wewe Bwana, ni wewe Mungu utawalaye, ni wewe Mungu pamoja na Faraja TV, ni wewe pamoja na watenda kazi mahali hapa, ni wewe Mungu unaiangazia, unaieneza na ifikie wengi, na ujumbe wako huo ukifikia wengi katika pembe zote za mataifa, katika jina na damu ya Yesu Kristo. Mnamo siku ya leo ujumbe wako tumeupokea bure, twaupasa bure, na watu wako waupokee bure, katika jina na damu ya Yesu Kristo twaomba hata na kuamini, na zote tuseme amen. Na mbarikiwe, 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 na mtii neno lake Bwana.
Mungu anaja kuwatendea makuu na kuwafanya matajiri wa kurithi ufalme wake katika jina la damu ya Yesu Kristo. God bless you.